Jambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala, na namshukuru Mungu kwa kuwa ametulinda, ametuhifadhi, ametufikisha mbali tumefika. Huwa najiuliza tu wakati mwingi kwamba kama si huyu Yesu ambaye amekuwa upande wetu, kama si yeye ambaye ametupigania, kama si huyu Mungu ambaye basi ametufikisha mbali tumefika. Unajua last week tulijifunza mengi zaidi kuhusiana na mambo ya maombi, na kama ulikuwa pamoja nami najua kuna jambo umejifunza na maombi yako yamebadilika, lakini kama hukuwepo, hakikisha kwamba umerudi kwenye YouTube pale, tafuta tu Victor Mandala Himizo, alafu tafute the last one week hizo, kuna the last 5 preachings, mahimizo 5 ambazo tulizifanya, usikose hizo, zitakusaidia pakubwa. Zitakusaidia pakubwa. Kwa hivyo Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe kwa yote, lakini unaweza rudi pale, na ili usibaki nyuma kivyovyote vile, hakikisha kwamba chini ya video hii una subscribe. Kuna neno tu subscribe hapa chini. Click hiyo neno subscribe, then ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, alafu click notification bell. Kuna alama ya kengele, notification bell, click your notification bell ndio kuwe notified every other time tunapo upload au kuenda live kwenye YouTube channel hii. Unakuwa notified tuna ka email kafupi, alafu unachagua what to watch, what not to watch. Alafu kando na hayo pia weka comment yako hapa chini, sema amen na unijuze lolote ambalo ungependa kunijuza wakati huu. Kwa hivyo basi karibu sana. Huyu hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala, na nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambaye amenipa tena. Naam. Last week tuliguzia mengi about maombi, of course nikirejea kule kidogo kidogo utapata kuelewa. Of course tulijua maombi kama warfare, ndio tumaliza nayo. Tukagusia swala la maombi kama a tool of growth. Tunahitaji ku grow, na vile vile pia kuna mambo mengi tulijifunza. Kwa ajili ya muda niruhusu nisirudi kule kufanya recap ya kila kitu, lakini basi niruhusu kwa leo basi tuingie katika kitabu cha Kutoka, that is Exodus. Kutoka sura yake ya 14, Exodus chapter 14, kuanzia mstari wa 13 hadi 15. Exodus chapter 14 from verse 13 to verse 15. Biblia inasema vipi? Na nataka tujifunze jambo fulani hapa, kwa hivyo kuwa makini kwa andiko hili. Naam. Mose akaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara, leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa, maana hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Mwenyezi Mungu atawapigania nyinyi, mnachotakiwa tu kufanya ni kutulia tu. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, mstari wa 15, kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Naam, ruhusu nifike tu pale. Unaposoma andiko hili, na nataka tujiweke, tuvae viatu hivi. Ndio nasema naenda taratibu hivi, ndio tuvae viatu hivi. Maybe tutasoma andiko hapa ama tabaki kwa hii chapter for some time, maybe siku mbili tatu, whatever, vile Mungu atuelekeza. Lakini basi unaposoma hapa, of course kila mmoja naona pale, tunaona Musa ambaye mtu ana ujasiri, mtu ambaye amefika mahali anaambia wenzake kwamba, mstari wa 13 kwamba akawaambia Waisraeli msiogope. Huwezi ambia wengine msiogope na umeogopa, hapana. Kwa hivyo ni mtu ambaye ana ujasiri. Nawaambia wewe, wacheni kuogopa bwana. Hawa watu unaona, ai, hii shida unapitia, au hii utaiona tena. You see, naangalia nikiwa nafika mahali unaambia mtu, hii hali ambayo unapitia, utapitia tena. Mungu yupo pamoja nawe. Na hisi nasikia tu nikikwambia hivyo, lakini Nikisonga mbele kidogo, ameambia kwamba hawa Misri mnaowaona mtaona tena. Ndio huyo anasema kwa ujasiri, mstari wa 14, Mwenyezi Mungu atawapigania nyinyi, mnachotakiwa tu kufanya ni kutulia tu. Yaani unaambia watu hapana, hapana, hapana. Hauhitaji hata kutoa sadaka. Hauhitaji kwenda kukesha kuomba leo. Hii yenye uko, hii hali unapitia hii, ai, tulia tu, wewe tu, just relax. Mungu anakuja kusort. Ai, mtu aina hii yako na ujasiri wa ajabu. Lakini ngoja hadi ufike mstari wa 15. Ngoja hadi ufike mstari wa 15. Biblia inasema kwamba Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kwa nini mnanililia? Naam, of course anasema pale, kwa nini mnanililia? Alifika mahala ambapo anauliza pale, mbona mnanililia basi? Sasa nikawa najiuliza, huyu mtu ambaye ana ujasiri, huyu mtu ambaye ako sawa, ambaye basi anawaambia we tulieni tu muone vile Mungu atawapigania. Alafu mstari wa 15 Biblia inasema kwamba mbona mnanililia? Nikawa natambua Musa ambaye mbele ya umati, mbele ya watu ana ujasiri wa ajabu, mtu ambaye anajua kwamba Mungu atamtendea, yani ana uhakika Hakika ndani mwake kwamba Mungu anaenda kumpigania, lakini akibaki peke yake anamlilia Mungu. Akibaki peke yake, na naongea na mtu ambaye una ujasiri mbele ya watu, lakini yale ambayo unapitia yanakuuma moyoni. Ikifika usiku haulali, unamlilia Mungu. Mama, umempoteza mme wako, that man was the sole breadwinner, ulikuwa housewife, na sasa hizi unaongea mbele ya watu, watu wanakuona uko mjasiri sana, wanakuona una nguvu, lakini ukibaki peke yako unafika mahali unajiuliza, God, why did you allow this to happen? Unamlilia Mungu. Na angalia Musa akiwa hivyo, maana nikiona kuna kitu between verse 14 and verse 15, naamini kwamba kuna mambo hapo katikati ambayo hatujaambiwa, kwa sababu hapa anaongea na ujasiri, lakini ukienda verse 15 ndio Mungu anamwambia mbona mnanililia? Kumaanisha kwamba kuna maneno hapo. Alifika mahali ambapo maana ameshawaahidi, anakuja kwa Mungu anasema, Mungu kabisa, mimi nishasema, nimeambiwa hivi, sasa Mungu nifanyeje? Kikiumana nitafanya, what will I do? Mungu ni wewe ndio ulinituma. Naongea na mtu ambaye umeanzia uko kwenye huduma, ukienda pale mbele pastor una preach, watu wanasikia these are very courageous man of God, lakini wakati umebaki peke yako, wakati bills zimeanza kupeleka mbio, wakati umekumbuka hujalipa church, unakumbuka hujalipa rent ya nyumba yako, unakumbuka kuna vitu fulani, sound ulichukulia haya hujalipa, unakumbuka, unabaki umenyaa. Watu wakikuona kwa nje, wewe ni mjasiri, lakini wakati unapofika mahali umebaki peke yako hapo, mambo yanakuwa si mambo. Ningependa kutia moyo asubuhi ya leo kwamba usikate tamaa. Nikimwona Musa, Musa alifika mahala ambapo alikuwa mjasiri, yaani mtu ambaye anaendea mpaka anawaendea wale ambao ni wana wa Israeli, anawaambia msiogope, kaeni, tulieni, Mungu anaenda kuwapigania. Yaani ako na ujasiri wa ajabu, lakini wakati anapofika mahali amebaki peke yake, inakuwa hana nguvu tena, inakuwa hana ujasiri tena. Na rahisi kuzungumza nawe popote pale ulipo, sijui ni lipi ambalo wakumbana nalo. Ukiwa mbele ya watu una ujasiri, unapobaki peke yako unajiuliza, God why? Mbona mimi? Mbona nipitie haya? Nahisi kutia moyo kuambia kwamba usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri nawe. Mungu ana makusudi mema nawe. Kwa hivyo katika kila jambo mtumainie tu Bwana, atakutenda wema, atakupigania kwa hali zote. Musa alibaki, Mungu mpaka anamuuliza katika mstari wa 15, wewe Musa, mbona unanililia? Why are you crying? Kwa Kiingereza, mbona wanililia? Why are you crying before me? Wacha kulia, wacha kulia, niko pamoja nawe, nitakupa suluhisho, nishakupa. Kwa hivyo nawe pia nahisi kuambia asubuhi ya leo, wacha kulia, Mungu yu pamoja nawe. God has got you covered in everything. Si kwamba hajui, anajua. Wakati mwingine tunaweza tukapitia hali mpaka tunajiuliza, huyu Mungu ni kama anajua kile ambacho anapitia kweli? Huyu Mungu anaelewa kile ambacho anapitia kweli? Huyu Mungu ni kama hajui. He's the Ancient of Days. Mungu anajua kila jambo. He is omnipresent. Yuko kila wakati. Na amesema katika hali ambayo unapitia yu pamoja nawe. Katika hicho kilio unalia, si kwamba hajui, unalia ukidhani kwa peke yako, anajua. Mama, umeenda kwenye, unakaa mbele ya watu, umesikia watu wakisema, hey, mme wako ako hivi, tumemwona na mtu, ukasema hapana, mme wangu mimi namwamini, haizi fanya hivyo. Of course umesema hivyo kutetea jina la mme wako, lakini unapobaki peke yako unasema, Mungu, mbona uliruhusu niolewe na huyu mwanaume? Kwa sababu ndani mwako kuna kitu kinakwambia, niruhusu nitumie vile watu wanasema, kitu kinakwambia, kuna some confession, kuna ndani mwako tu kuna ujumbe fulani unajua kwamba kile wanasema ni kweli, lakini kwa sababu you want to cover your husband, you know, you said for better for worse, unataka kumfunika, unasema I trust my husband, I trust my wife, hawezi fanya hivyo, I trust, namwamini. Lakini ukibaki peke yako unasema lisemwalo lipo, kama halipo li njiani laja. Kwa hivyo unafika mahali kabisa unaona hata kama sina uhakika, lakini watu wawili watatu hawezi sema kitu kuhusu mume wangu kikiwa cha uongo, wamepanga njama ya nini? Hapana, there is something. Kwa hivyo kinakuma, ukibaki peke yako unalilia tu Mungu, kinakuma na hakuna mtu anayejua. Ukikaa huko mbele ya watu wanaona uko sawa. Niruhusu nitumie mfano huu. Unaweza ukamwona mtu ni rais, president, amekaa hivi ako sawa, lakini peke yake, akiwa peke yake, maana ukipata rais ambaye anaanza kulia mbele ya watu, hiyo ni picha gani? Unataka country nzima ilie? Kwa hivyo inabidi kama kiongozi, kama rais, imagine naongea kama baba kwa nyumba. Wakati mwingine mambo yamekusonga, yamekuwa mazito, lakini kama baba unajikaza kimwanaume, unatulia. Unasema no, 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 everything will be okay. Lakini ukikaa peke yako unajiuliza, kai, nimesema will be okay. God, how? Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Lakini Mungu huja kwa wakati wake. Our God is never late. Kwa hivyo hatachelewa pia wakati huu kwako.
Nazungumza nawe ambaye unapitia hali ngumu, unapitia changamoto. Mungu hajachelewa na hatachelewa. Hajawahi chelewa na hataanza na wewe. Si tabia yake. Huja kwa wakati unaofaa. Biblia inasema kwamba his timing is the best. Kwa hivyo usikate tamaa. Wewe ambaye ulikuwa umefika mahali umefinyika mambo ya, yani mbele ya watu na ujasiri, lakini kando, kule kando una kilio. Mungu yupo pamoja nawe na anakushindania kwa yote. Kwa hivyo nahisi kuambia kwamba usikate tamaa. Ako pamoja nawe, atakushindania. Usikate tamaa. Nawapenda zaidi. Ni wapo ungependa taendeleza hapo kesho. Niruhusu tuendeleze hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Maana napoangalia muda wetu ndio huo, lakini tuendeleze hapo kesho. Nawapenda sana, na iwapo ungependa tusemezane kwa pamoja, tuombe pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Waweza nipigie simu pale, utume WhatsApp, utume message na kadhalika. Na kama nikupiga simu please sio usiku. Kwa hivyo piga simu East African time between 9 and 5, hata ukienda mpaka 6 it's okay, lakini past 6 no. Usiku hapana, tuseme hivyo. Naam, kwa hivyo Mungu akutende wema popote pale ulipo. Kwa hivyo basi ikiwezekana unaweza piga simu, nambari ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Waweza piga simu, tume SMS, ama vile vile pia useme kwamba Victor, ningependa kuwa baraka kwako, umekuwa baraka kwangu, nami ningependa kuwa baraka kwako, ni sawa. It's also allowed. Nambari ndio hiyo hiyo 0722 24 39 49. Mungu akutende wema na akubariki na akuonekanie kwa yote, na usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale. Ndio tena, click hiyo neno subscribe iko hapa chini, alafu kisha click hiyo neno subscribe, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then kuna alama ya kengele hapo chini tu, click hiyo alama ya kengele inaitwa notification bell, alafu baada ya pale copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini katika comment section, sema amen, nijuze pia unatazama ukiwa wapi, itakuwa vema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na asubuhi ya leo na kuzungumzia wewe ambaye mbele ya watu una ujasiri, lakini ukibaki peke yako kuna kitu kinakuuma ndani. Usikate tamaa. Mungu amekiona, Mungu amekisikia kilio chako, Mungu ameona machozi yako ya sirini na anaenda kujibu kwa jina la Yesu Kristo. Usikate tamaa. Shalom, God bless you. Subscribe. Bye bye.